Hello my friend, ngoja nikueleze habari za jamaa moja ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana. Ilikuwa mwaka 2003 mwezi wa 7, na nilikuwa katika kipindi kigumu sana, nilikuwa mgonjwa hospitalini. Huyo jamaa akaja kuniomba urafiki, eh? Yaani akakuja kwangu akanibembeleza, akaniambia, "Bienve, nataka urafiki yangu." Na unajua wakati mtu anakuja kukuomba urafiki so unajisikia kabisa wewe ni wa thamani, unasikia mzito mzito sana. Na mimi nikakubali, sababu naona yeye ndo amekuja kuniomba, eh? Wakati mtu anakuja kukuomba lazima na wewe uwe na mapozi fulani hivi. Kwa hiyo nikakubali kwa mapozi, nikasema sawa, hamna shida. Hadi leo ni best friend, my best friend. Sasa huyo mimi nilikuwa namkwepa kwepa, nikiwa vizuri, wakati sina shida naenda kwa wale marafiki zangu wengine, marafiki wangu wa shule, marafiki wa yani, tunacheka tunafurahi nini. Tukivurugana na wale marafiki kule, au nikipata shida tu nakuja tena kwa huyu. Naye kabisa alikuwa ananipokea wakati wote, nikiwa na shida ananipokea, ananisaidia, ananifariji. Nikiwa nalia, nikikosa hata kitu, yeye ndo ananipatiaga. Hao wengine tu wakunifaidi, lakini hawanisaidii lolote. Nikiona shida imeisha, narudi tena kwa hawa mabest wengine, narudi tuna enjoy, tuna enjoy. Shida ikitokea, narudi tena kwa huyu ambaye alikuja kuniomba. Sasa ikawa tabia hivyo hivyo, lakini siku moja nikaja kukaa nikasema, kwa nini huyu rafiki ambaye ni wa kweli, ambaye hanikoseagi, ambaye nikiwa na shida yeye ndo ananisaidiaga, yeye ndo ananifariji, yani ananifanyiaga vitu ambavyo hakuna mtu mwingine anaweza kuvifanya. Hata wazazi wangu hawawezi hata kunifanyia vitu ambavyo huyu rafiki ananifanyiaga. Yani hata wale ambao nawaita mababy, madarling hawanifanyiagi vile ambavyo huyu jamaa ananifanyiaga. Nikakaa nikasema ngoja niwe serious na huu rafiki. Kwa hiyo nikaamua kuwa serious naye, na tangu niliamua sasa kuwa serious na huu rafiki, yani vitu vikaanza kubadilika katika maisha yangu. Nikaanza kujifunza vitu vingi, akaanza kukasa kunifundisha, kunionyesha siri ambazo yani nilikuwa sizijui. Na mimi nataka nikwambie huyu rafiki kwamba pia anataka pia na wewe akusaidie. Anaitwa Yesu Kristo, yule ambaye aliacha mbingu, akaacha kila kitu, akajifanya mwanadamu, akakubali hata kufa. Huyu rafiki pia leo anaomba awe rafiki yako, yaani anakuomba kabisa awe rafiki yako. Anasema hivi, nasimama kwenye mlango wa moyo wako, napiga hodi, ukifungua anaingia, na wewe unaanza kuenjoy kama mimi hapa. Yaani nikwambie, iwe usiku, mchana, asubuhi, jioni, mvua inyeshe, jua iwake, niwe safarini, watu wanichukie, yaani huyo jamaa hajawahi kunipungukia hata siku moja. Nikiumwa ananiponyaga. Yaani mtu ambaye anakuponyaga sio dokta kwamba eti yeye utaenda hospitali, automatic tu unamwomba Yesu niponye, anakuponya. Yeye uko na stress, unakuja kwake yani anakufanya happy muda wote. Yesu Kristo. Ukimkubali na wewe leo anakuwa rafiki yako, na wewe anakubadilisha na kutengenezea maisha. Unateseka sababu hauna yeye, unalialia sababu hauna yeye. Ni kukubali tu kwa imani. Biblia inasema ukiamini ndani ya moyo wako na ukikiri kwa kinywa chako utaokolewa. Kwa hiyo na wewe leo tu unaweza kubadilisha maisha yako kumpokea huyu rafiki Yesu Kristo. Na ni simple tu, utasema tu maneno ambayo mimi nitayatamka na wewe unayarudia. Ni maombi ambayo utafanya tu. Yesu alikuja kwangu kupitia mtu. Mchungaji alikuja kwangu akaniongelesha, nikakubali maneno yake na akaniongoza sala. Na mimi nataka nikuongoze sala, wewe ambao unasema niko tayari kumpokea huyu rafiki Yesu Kristo. Unaweza tu kutulia hapo ulipo na urudie hii sala nyuma yangu. Okay? Tunaweza kuomba basi. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa siku ya leo. Ninakukubali uingie katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na mambo yake yote, na ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie kila siku kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana. Mungu akubariki. Unaweza kuwasiliana na mimi, wewe ambaye umenisikiliza, umenitazama, nitumie tu message yako kwa hiyo namba yangu ya WhatsApp, nitumie message. Na kama uko na hitaji lolote, uko na shida, wewe ni mgonjwa, una matatizo aina yoyote ile, usisite kabisa kuwasiliana na mimi, nitumie tu message, tutaongea, tutamwomba huyu Yesu.
Ambaye aliniponya mimi nikiwa hospitali atakuponya na wewe. Haijalishi umeumwa kwa muda gani, haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi una shida gani, huyu Yesu atakusaidia. Kwa hiyo tuma tu message yako na tutaweza kuongea na kuomba. Mungu wa mbinguni akubariki. Subscribe kwenye YouTube channel yangu, unifollow kwenye page zangu kwenye TikTok, kwenye Facebook, Instagram, popote hapo utakutana na mambo ambayo yatakuwa ya baraka katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.